Mzazi Willy M Tuva kama K.
Uko Bongo umekuja kufanyaje mzee?
Si unajua Kilimanjaro Tanzania Music Awards kama kawaida tuna represent. 2015 nimekuja, si unajua Mseto jinsi ambavyo inafanya. Mseto East Africa, mambo Mseto Radio Citizen. Mseto ndio huwa inaunganisha East Africa kupitia mziki. Kwa hivyo ninachokifanya ni kuja kuwitness yani wasanii na talanta ambao zipo Tanzania, na unajua Tanzania inatengeneza mziki wa Afrika Mashariki kwa upande mkubwa sana. So that's why I'm here.
Vipi unasupport vipi mziki wa Bongo ukiwa Kenya?
Mchango wangu kama mzazi William Tuva ndio mchango mkubwa ambao umefanyikisha mziki wa Bongo Flava kuweza kukubalika Kenya. Kitambo wakati ambapo tunaanza mziki wa Bongo Flava Wakenya walikuwa wasikizi sana mziki wa Tanzania, walikuwa wasikizi sana Bongo Flava. Lakini baada ya mimi kuingia kwenye radio na kuanzisha Mseto, mambo Mseto kwenye Radio Citizen na pia Mseto East Africa kwenye Citizen TV, ndio unaona mpaka leo hii mziki wa Tanzania unakubalika, wasanii wa Tanzania wanapiga show Kenya, mziki wa Tanzania unakubalika Kenya na Afrika Mashariki kiujumla. Kwa hivyo mchango wangu naweza kusema kwamba ni mkubwa kufanya wasanii wa Tanzania wakubalike nchini Kenya na Afrika Mashariki kiujumla.
Utakutana na wasanii wa Kenya ambao wako kwenye tuzo hapa katika KTMA.
Ya, wale ambao watakuja nawakilisha, wale ambao pia hawatakuja, mzazi nipo kama kawaida kwa ajili yao, nipo kwa ajili ya kuweza kuwa represent wa Kenya, Waganda, nipo hapa kwa ajili yao.
Unawaambiaje wasanii wa East Africa inatakiwa wafanyaje ili waweze kupeleka mziki wetu mbali zaidi?
Cha msingi ni kushirikiana. Unajua tumekuwa na tamaduni kwamba kila msanii anapenda kujifikiria yeye mwenyewe, mimi nitakuwa star zaidi ya nani, mimi nitakuwa sijui nani, mimi nitaka kujijenga, mimi ndio nitambulike. Cha muhimu zaidi ni kuweza kusapotiana. Ili mziki wa Tanzania ukubalike zaidi, ni vizuri kukiwa na umoja fulani kwa wasanii wa Tanzania. Ili mziki wa Kenya uweze kukubalika zaidi, lazima wasanii wa Kenya pia waungane wawe kitu kimoja. Ili Uganda pia the same thing. Ili East Africa iweze kukubalika zaidi, ni vizuri tukishirikiana kama wasanii wa Afrika Mashariki kuwa kitu kimoja, na hicho ndio kitu ambacho nasisitiza. Kama wewe ni msanii, jifikirie, ndio tengeneza mziki mzuri, fanya mziki mzuri, fanya video bora, sio bora video. Alafu zaidi ya hapo, hakikisha kwamba unajitangaza na unasogeza mziki wako mbele zaidi na utafika mbali bila shaka. Aha.
Kwa msanii gani wa Tanzania ambaye anafanya vizuri sana pande za Kenya?
Kwa Afrika, kwa East Africa, kwa Tanzania, kwa Kenya, Diamond bado anafanya vizuri sana, lakini kuna majina ambayo yanaheshimika sana katika mziki wa Tanzania, si ndio? Kwa mfano msanii kama Professor Jay ni msanii ambaye heshima yake ni daima. Msanii kama AY ni msanii ambaye heshima yake yani ni kubwa sana, kwa sababu ndio alikuwa msanii wa kwanza kujaribu kuleta ile umoja wa East Africa. Aliweza kuvuka boda akaenda Uganda akafanya collab, akarekodi ngoma nchini Uganda, akaja Kenya akafanya collab na wasanii wa Kenya kina Prezzo. Yani naweza kusema kwamba heshima ya AY iko juu sana, lakini kwa wasanii ambao sasa hivi pia wanavuma, kwa sasa hivi kuna Diamond, kuna Rich Mavoko, msanii Baraka the Prince sasa hivi anatikisa sana nchini Kenya. Yaani ukiingia Kenya ukiulizia ngoma mbili tatu nini nini, Baraka the Prince anafanya vizuri sana. Ommy Dimpoz kitambo anafanya vizuri mpaka leo tokea kitambo, kama vile Ali Kiba pia anafanya vizuri, Rich Mavoko, yapo majina mengi mengi. Kila msanii ambaye anakula airplay kwenye Mseto East Africa naamini kwamba anapokelewa vizuri.
The last word kwa fans.
The last words ni kwamba let's support our own, to support muziki wa East Africa, to support muziki wa East Africa, nasisitiza to support muziki wa kwetu, kwa sababu tusianze kupenda vya nje wakati tuna vya kwetu. Kubali cha kwako, charity begins at home. Let's support. Usione msanii ukaponda. Unajua kuna tabia ya mashabiki kuponda badala ya kupenda. Watu wanaingia kwenye Instagram wanatukana msanii, sijui nini, haipendezi. Support muziki, support wanamuziki. Chuki binafsi tuondoe, haitasaidia, haijengi. Hakuna siku hata moja chuki ilijenga, lakini upendo unajenga, kwa sababu kama sio upendo ungekuwa na Kili Awards, kama sio upendo usingekuwa unasikiza muziki ambao unaupenda, ama msanii ule msanii ambao unampenda ni kwa sababu unampenda. Lakini ukiponda haujengi, na ukiponda pia haisaidii. Usione kama unaweza ponda mtu akapotea, haiwezekani. Let's support good stuff. Kama muziki ni mzuri, support. Kama msanii anafanya vizuri, tumsupport. Kama anafanya vibaya, tumrekebishe, tusimtukane. Nafikiri hicho ndio kitu muhimu zaidi. Alafu zaidi tu support muziki wa East Africa, sio Tanzania tu, hata Kenya pia. Tuwe na masikio na macho ya kutazama pia, hata Tanzania kuna nini ndio tunaridhika. Kenya kuna nani? Jaribu kuchunguza, jaribu kusikiliza. Uganda kuna nani? Tuwapatie nafasi pia. Ndio tunavyofanya. Kenya, Tanzania ni kubwa. Wasanii wa Tanzania ni wakubwa wengine hata kuliko wasanii wa Kenya kwa sababu ya Mseto. So napenda pia Watanzania wafanye hivyo hivyo. Wafanye pia wasanii wa Kenya pia hapa wawe wakubwa kama vile Mseto inavyofanya.